Kwa hiyo kama mnarithishana kimila, mnarithishana kitamaduni zenu, kiukoo wenu, acheni yote hayo. Madhali mnasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, acha yote hayo, njoo kwenye kitabu cha Qur'ani mrithiane kwa Qur'ani ilivyosema. Nyinyi ni Waislamu. Uislamu ana sheria yake bwana. Uislamu umekamilika, hauhitaji takataka zingine. Uislamu unajitegemea kabisa kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islamu, tuko katika mwendelezo wa darsa yetu hii ya kuelekezana masala mbalimbali yanayohusiana na dini ya Kiislamu. Elekezana masala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Tupo kwenye kipengele hasa kile ambacho kwa kweli Waislamu tuna mtihani nacho. Kipengele chenyewe ni mirathi. Mirathi katika kila familia ya Muislamu wa nchi hii ya Tanzania, basi ukimuuliza alipokufa baba yao au mama yao au ndugu yao au babu yao, mulifanyaje vile alivyoviacha huyo marehemu wenu? Ukiyauliza hayo utakuta ima wamerithiana kimila au wamerithishana kisirikali au wamerithishana walivyotaka wenyewe tu kwa khiari yao. Na kwenda na mwenendo huo ni kuacha kitabu cha Mungu, hatukitumii vile kilivyotuelekeza, na haya ni makosa Waislamu. Sasa kawaida ya Waislamu wa leo hawapendi kusoma wala kusikiliza ilmu, hawana nafasi wala muda wa hayo, na hicho wanachokikimbiza huko katika mitaa yao na kukifukuza kwamba wapate mali hivi na vile, hakuna chochote wanachokipata. Ukiwakagua unawakuta wako vile vile, hali ngumu ni ile ile maisha. Sasa dakika 20 ukakaa chini ukapata faida, Muislamu unashindwa hili. Unapata dakika 90 za kukaa kwenye mipira, unashindwa kukaa kusikiliza dini yako. Haya, twendeni. Leo tutazungumzia mallahu thuluthan, yule anayestahiki kurithi 2 juu ya 3. Tumeshaeleza nusu ya mali ni haki ya kina nani na kwa masharti yao. Wanaostahiki kurithi nusu tumeshawaeleza, na jana tulieleza wanaostahiki kurithi robo tulieleza, lakini pia tulieleza jana hiyo na wanaostahiki kurithi thumun. Leo tunaanza wanaostahiki kurithi 2 juu ya 3. Ni kina nani hasa wanaostahiki kurithi hivi na aliyewarithisha hivi nani? Haya ndiyo tutakayojifunza hii leo. Wathuluthani lilbanati jam'a ma zada an wahidatin fasam'a wa huwa kadhaka libanati libn fafham maqali fahma safi dhihn wa huwa lilukhtayn fama yazidu qada bihi al-ahrar wal-abid hadha idha kunna li ummi wa abi au li abin fa'mal bihadha sibi. Wanatueleza wanasheria wale wanaostahiki kurithi 2 juu ya 3, na inaitwa athuluth. Na masala haya ya mirathi Waislamu tukikwambieni hasa kwenye jamii zetu za Kitanzania, watu hufikia pahala mpaka hufanyiana sihiri. Ukionekana mmoja katika familia anadai mirathi, basi itatafutwa sihiri, anapigwa nayo, anakuwa tahira, anakuwa mwenda wazimu wengi. Na anayefanya hivyo kumfanyia hivyo ni ndugu kwa ndugu, na kila mmoja katika sisi tunayajua vizuri tu masala haya. Ni kukosa kujua dini, lakini pia hiyo tamaa ya mali. Huyo aliyekuwa na mali hiyo haikumfaa kitu, kaondoka, itakufaa wewe bwana aliyeichuma mali hiyo?
Alafu akaiacha akaondoka, ilimfaa? Kaiacha. Wewe mpaka unafanya mambo ya sihiri kuwafanyia wenzako wasipate kurithi, ndio itakufaa nini wewe? Hayo ukisikiliza katika kila familia yamo. Haya, twendeni. Haya, tunasema wanaostahiki kurithi thuluthani ni watu wanne, ni watu wanne. Watu wangapi wanaorithi thuluthani? Wanne. Thuluthani ni 2 juu ya 3, wakati nusu ni 1 juu ya 2, robo ni 1 juu ya 4, thumuni ni 1 juu ya 8. Thuluthani ni 2 juu ya 3. Nani anastahiki kurithi hivyo? Binta fa aktharu, ni mabinti wawili wa marehemu na zaidi ya mabinti wawili. Kuanzia wawili mabinti wa marehemu na kuendelea. Mtu kafa kaacha mabinti watatu, sheria inasema hao mabinti watatu wote kwa pamoja watapewa 2 juu ya 3 ya mali aliyoiacha mzazi wao au ndugu yao, yule wanastahiki kumrithi. Tunaelewana Waislamu? Lakini haya, adamu dhakarin mumathilin, lakini asiwepo mwanamume aliye kwenye daraja moja na wao. Hili ndio sharti lao. Huyu marehemu aliondoka hakuacha mtoto mwanamume, hakuacha, bali kaacha watoto wanawake tu, kuanzia wawili, watatu, wanne, watano, hata 10. Wote hawa ni watoto wa marehemu. Hapo watoto hawa wanawake watastahiki 2 juu ya 3. Kwenye 100, 2 juu ya 3 kwenye 100 ni 66. Ni 66. Kama ni milioni, basi ni milioni ngapi? Milioni 66. Hizo ndiyo haki ya hao mabinti kuanzia wawili na kuendelea. Hata wakawa 20 hao mabinti watapewa hiyo hiyo 2 juu ya 3, ndio hiyo hiyo, sio vyangine. Alafu hao wanagawana sawa kwa sawa. Tunaelewana Waislamu? Ehe. Mbili, anayestahiki kurithi thuluthi mbili, binta bni fa aktharu, ni watoto wa mtoto mwanamume, mabinti wa mtoto mwanamume wa marehemu. Huyo aliyefariki hana wakati huu mtoto, watoto wake walifariki, lakini katika watoto wake kuna mtoto mwanamume alikuwa na mabinti, na huyo mtoto mwanamume wa marehemu naye alishakufa. Huyu mtoto mwanamume kaacha mabinti, anakufa babu yao, wale watoto wa mtoto mwanamume ambao ni watoto wanawake wanakuja kukaa nafasi sawasawa na mabinti wa marehemu. Sijui mnaelewa? Hawa ni wajukuu wa marehemu waliozaliwa na mtoto mwanamume wa marehemu, na wao wanakaa nafasi ya mabinti wa marehemu. Tunaelewana Waislamu hapa? Ehe. Isija ikatokea kuna kaka wa marehemu alafu kuna wajukuu wa marehemu. Wajukuu hao ni kuanzia wawili na kuendelea, lakini ni wanawake. Huyu kaka wa marehemu akawanyima mirathi wale mabinti kwamba nyinyi wajukuu tu. Ni haki yao 2 juu ya 3, alafu yule kaka wa marehemu atapata kilichosalia kwa sababu yeye ni asaba. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyotuelekeza na si vyengine. Kwa hiyo kama mnarithishana kimila, mnarithishana kitamaduni zenu, kiukoo wenu, acheni yote hayo. Madhali mnasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, acha yote hayo, njoo kwenye kitabu cha Qur'ani mrithiane kwa Qur'ani ilivyosema. Nyinyi ni Waislamu. Uislamu ana sheria yake bwana. Uislamu umekamilika, hauhitaji takataka zingine. Uislamu unajitegemea kabisa kabisa. Haya, mabinti kuanzia wawili wa mtoto mwanamume watapata 2 juu ya 3 kwa sharti lifuatalo: adamu dhakarin mumathilin, asiwepo mtoto mwanamume anayefanana na wao kidaraja. Wa adamu dhakarin au untha, na asiwepo mtoto mwanamume au mwanamke a'la minha, aliye wa juu kuliko wao.
Hawa ni wajukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume. Huyu marehemu wa sasa ambaye ni babu yao asije akawa anaye mtoto mwanamume au mwanamke. Ikiwa ana mtoto mwanamume huyu marehemu mwenyewe, alafu kuna wajukuu wa mtoto mwanamume, hawa wajukuu hawatorithi kwa sababu kuna mtoto wa marehemu ambaye anawazuia watoto kakake kuto kustahiki mirathi. Tunaelewana? Hapa tunaposema mabinti hawa watastahiki ni pale marehemu hana mwana mwanamume au mwana mwanamke. Akiwa hana mabinti wale ambao ni wajukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume watastahiki kurithi 2 juu ya 3. Tunaelewana? Waislamu, ndio sheria yenu hii, ndio Uislamu huu. Haya. Tatu, wanaostahiki kurithi thuluthi mbili, shaqiqatani fa akthara, ni madada wawili wa baba mmoja mama mmoja na marehemu. Sijui mnanielewa? Mtu kafa hana mwana kabisa, wala hana kaka wala baba wala, yuko yeye na dada zake. Dada hawa wako wawili au watatu. Sheria na Qur'ani imewapa dada hawa wawili 2 juu ya 3 ya mali ya marehemu. Ni madada hawa, baba mmoja mama mmoja na wewe uliokufa. Tunaelewana? Wanastahiki kwa masharti yafuatayo kurithi 2 juu ya 3. Adamu dhakarin mumathilin, madada hawa wasiwe na kaka aliye kwenye daraja moja la kufanana na wao. Wa adamu alfar'i alwarithi, pia asiwepo mtoto wa marehemu. Wa adamu alasli dhakar, na asiwepo baba au babu au babu wa baba, lakini wote ni kutoka kwa mwanamume. Asiwepo babu wa namna hiyo wa marehemu, asiwepo baba wa marehemu, asiwepo babu wa marehemu mzaa baba yake, asiwepo babu wa babu wa marehemu. Madhali ni wanamume wale wasiwepo. Hivyo madada wawili wa marehemu watastahiki kurithi 2 juu ya 3. Wa mwisho katika wanaostahiki kurithi 2 juu ya 3, ukhtani li abi fa akthar, madada wawili wanakutana na marehemu kwa baba mmoja mama mbalimbali, wakianzia wawili na zaidi ya wawili, basi watastahiki kurithi 2 juu ya 3 kwa masharti yafuatayo: adamu dhakarin mumathilin, wasiwe na kaka aliye daraja na wao. Wa adamu alfar'i alwarithi, pia kusiwe na mtoto wa marehemu anayestahiki kurithi. Wa adamu shaqiqi, lakini pia asiwepo kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu, pia na kaka wa baba mmoja tu na marehemu. Wa shaqiqa, pia asiwepo kaka, yani dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu. Wa adamu asli dhakar, pia asiwepo mzazi baba au babu wa marehemu, wasiwepo babu mzaa baba, si babu mzaa mama. Hawa wakiwa hawapo, ndiyo madada na marehemu wa baba mmoja watastahiki kurithi 2 juu ya 3. Yote na wote tuliosema wanne hawa, kuna dalili ya hawa kurithi hivi? Naam, dalili iko. Qur'ani imesema katika surati Nisa aya ya 11, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, ikiwa wanawake hawa wanaostahiki kurithi wako kuanzia wawili na kuendelea, watatu, wanne, basi wanawake hawa watastahiki kurithi 2 juu ya 3 katika mali iliyoachwa na marehemu. Aya hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameieleza katika surati Nisa kwamba madada hawa tulioeleza wanne, mabinti wanawake hawa, binti wa marehemu, wajukuu wawili wa mtoto mwanamume marehemu na kuendelea, madada wawili wote wanaingia hao, madada wawili baba mmoja mama mmoja, madada wawili baba mmoja tu, hao wanastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu. Lakini katika aya hii kuna tamko linalosema fauqa. Tamko hili linataka liseme dhahiri yake yaktadhi adama thuluthaini lilbintain, linataka iseme kwamba thuluthi mbili wasipewe mabinti wawili, mabinti wawili, madada wawili na kadha, wapewe nusu. Hili tamko fauqa linataka liseme hivyo, lakini wasaddana an dhalika Kilichotuzuia tuseme ni kuanzia wawili na kuendelea, amruhu sallallahu alaihi wasallam, ni amri ya Bwana Mtume libintai Saad ibn Rabi, kuhusu wale mabinti wawili wa Saad ibn Rabi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mfafanuzi wa mwanzo wa kufafanua Qur'an. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Muhammad Qur'ani, jukumu la kuifafanua Qur'ani liko kwako. Hapa Mtume anakwenda kuifafanua fauka ya pale. Kuna mtu alifariki wakati wa Saidina Muhammad katika vita vya Uhudi, anaitwa Saad ibn Rabi. Alipofariki huyu bana, aliacha mabinti zake wawili, akaacha na mke, akaacha na mtoto wa ami yake, mtoto mwanamume wa ami yake. Huyu mtoto anamuita Saad, ni kaka wa baba yake, mtoto wa baba yake mkubwa. Huyu anastahili kurithi. Huyu ndugu yake Saad alifanya matata katika mirathi. Sikiliza, na ndio itakuwa mwisho wa darsa. Anasema libintai Saad bin Rabi radhiallahu anhu min tarakati abihima bidhalik, Mtume aliamrisha mabinti wa Saadi kutoka kwenye mali ya marehemu baba yao wapewe thuluthi mbili. Faqad rawa at-Tirmidhi wa Abu Daud radhiallahu anhu, amepokea al-Imam at-Tirmidhi na Abu Daud anna imra'ata Saad, kwamba mkewe Saad ibn Rabi jaat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa bwana Mtume, wa maaha mnatani, akiwa na mabinti wawili wa Saad. Faqalat, mama huyo akasema, ya Rasulallah, e Mtume wa Mungu, hatani ibnata Saadi, hawa ni mabinti wa Saadi ibn Rabi. Saad ibn Rabi, kutila abuhuma ma'ak, baba yao hawa ameuawa akiwa pamoja nawe, yauma Uhud, katika vita vya Uhudi alikufa baba yao huko. Walam yada ammuhuma, na ami yao hawa sasa hakuwaachia chochote, malan illa akhadha, mali zote za kaka yake yule bwana akachukua zote. Kama leo anakuja kaka wa marehemu anasema hizi mali za kaka yangu nyinyi mtanzuia vipi mimi kurithi mali ya kaka yangu? Anachukua mali yote, na watoto wa marehemu na mke wa marehemu hawana haki. Jambo hilo lilianza wakati huo wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mama ndio kashafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaeleza, hatta yaqdi Allahu fika, mama we nenda ili mpaka Mungu atoe hukumu yake, mpaka manake wakati huu Mtume alikuwa bado fatwa na aya haijashuka ya kulifafanua hili. Na ni funzo jingine hapa, ikiwa umeulizwa masala huyajui, sema sijui, wacha tukaulize wanaojua, sio kujibu tu unapoteza wenzako. Tunaelewana Waislamu? Huyu hapa Mtume kaulizwa na mama huyu, ami wa hawa watoto amechukua ni mali zote za ndugu yake, itakuwaje? Mtume akasema mama nenda, lakini Mwenyezi Mungu atalihukumu hili. Fanazala, teremka kauli ya Mwenyezi Mungu, fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Ikiwa huyu aliyefariki ameacha mabinti zake au madada zake wa baba moja mama moja na kadha, au mabinti wa mtoto wake mwanamume, wote wanaingia hapo. Kama ataacha kuanzia wawili na kuendelea, watastahiki kurithi theluthi mbili ya mali ya marehemu baba yao. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almar'a, Mtume akamwita yule mama alokuja kuleta kesi kwa Mtume, wa sahibaha, na yule shemeji yake, shemeji wa yule, yani ni ndugu yake yule Saad, akamwita. Faqala, Mtume akasema, a'til bintaini thuluthaini. Sikiliza wewe ndugu wa Saad, wape kwenye mali zile ulizokusanya zote kuondoka nazo, wape 2 juu ya 3 mali, wape hawa watoto wa marehemu, mabinti hawa. Alafu aati ummahuma, wape mama yao hawa mabinti athumuna, wape mpe 1 juu ya 8. Wama baqiya fahuwa laka, kitakachobakia hicho ni chako. Lakini alichukua cha watoto, alichukua cha mke wa marehemu, vyote anasema mimi ndio kaka wa marehemu. Bwana wangu. Na haya tunayo leo, yako katika miji yetu, katika majumba yetu, katika familia zetu. Kaka linakaa pale limeng'ang'ania mali hizi za Lau wangekaa wakasikiliza dini yao, wala hakuna haja ya Kupapia mali za watu, hakuna haja. Na hichi alichokuwa ametumia, lau angeondoka nacho hichi cha mke, alafu akachukua na cha mabinti, hichi atakachokitumia ni moto wa Jahannam, kwa aya ya Qur'ani iliyosema innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nar. Ni wangapi katika Waislamu wako katika hali hii wanaodhulumu wanaostahili kurithi? Watu utajiri wao wanao, ukiuliza hizi mali umezipataje? Sangine alidhulumu kudhulumu watoto wa marehemu. Atakaa mtu wa namna hii darasani asikilize mambo yanomgonga kama haya, hawezi kukaa. Washarifishana hovyo hovyo, atakaa asikilize dini ya Mungu, anaona haya yatanigonga, bora niondoke. Sasa sisi Waislamu kama tumeharibu pahala, turejeshe haki za watu kwa wahusika, na hayo tulioyakosea tumuombe Mungu msamaha. Haya, tunamaliza. Kwa hiyo hadithi hii imetueleza kwamba binti wa marehemu alipewa mbili, mke wa marehemu akapewa thumun, na kilichosalia akachukua yule kaka ambaye anamuita marehemu ni kaka yake. Katika riwaya nyingine Mtume alisema ati bintai Saad thuluthain, wape mabinti wa Saad thuluthi mbili, wa ati ummahuma athumun, na mpe mama yao 1/8, wa ma baqiya fahuwa laka, kitachosalia hapo hiko ni chako. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Haya tulioeleza, tumeeleza wanaostahiki kurithi theluthi mbili ni hawa watu wa aina nne. Kama kuna mtu ana swali basi tunampa fursa na nafasi ya kutuuliza.